Bwana, show ya leo ni kali sana, nikiwa na wasanii wakali sana ndani ya exclusive interview ndani ya BIN K TV Online. Natambua kwamba kuna ishu ya kwanza ulisema kuwa ni mchongo, ya pili ukasema ni mchongo, leo ya tatu utasema ni mchongo. Sio mchongo, leo hii nakuja kupa mambo yote really, nikiwa na wasanii wakubwa sana ambaye ni BEKA NAIZY pamoja na Mnyamwezi. Bwana, wanafanya vizuri sana, lakini yawezekana leo ndo mara ya kwanza unaingia ndani ya BIN K TV. Hebu angalia maandishi mekundu pale uweze kuclick, then utaona kengele. Ukiona alama kengele pale unaweza ukaklik tu mara moja ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Mambo ni aje?
Poa poa.
Mambo poa.
Mambo yanaenda?
Fresh kabisa.
Mdogo mdogo.
Okay, labda sasa upande huu unaweza kujitambulisha, unaitwa nani?
Naitwa BEKA NAIZY OG Amazing Boy fulani. Natokea O2 Boys Music.
Hilo Beka ndo jina lako halisi au ni jina ambalo labda ulipata mtaani mtaani hivi?
Beka ndo jina langu halisi.
Ndio jina lako halisi.
Ndio.
Okay. Kaka unaitwa nani?
Yeah, naitwa Fazboy the Gangster Mnyamwezi.
Mnyamwezi.
Yeah, kutokea O2 Music.
Mwanangu umelitoa wapi hilo Mnyamwezi?
Hii Mnyamwezi bwana, shemeji yangu anapenda kuniita Fadhili Mnyamwezi.
Fadhili Mnyamwezi.
Yeah, so nikaona niweke
Toka pande zipi?
long time sana
Bongo au hapa?
hapa.
Hapa hapa.
Yeah.
Sasa hapa Mnyamwezi unatoka wapi?
Ana kaka yake ambaye anaishi Mwanza.
Okay.
Yeah, sasa aliniambia kwamba unafananaga na kakaangu.
Okay.
So na yeye anajitaga Kawaya Mnyamwezi. So ikabidi mimi nikachukua hiyo jina niweke kwenye jina langu Fazboy the Gangster Mnyamwezi.
Mnyamwezi.
Yeah.
Yeah, labda tuanze kwa BEKA NAIZY, okay? Yeah. BEKA NAIZY. Labda unaweza kuniambia wewe unajishughulisha na nini labda kwa upande wako?
Shughuli yangu ni mziki brother.
Muziki.
Yeah.
Yeah, ushapiga kama hatua gani hivi?
Kwenye mziki.
Okay.
Na miaka mingi nipo kwenye game.
Umeanza lini?
Ilikuwa 2012 ile pale.
2012.
Yeah.
Ukiwa hapa hapa au maeneo mengine?
Hapa hapa nyumbani.
Okay. Ilikuwaje labda wewe kujisikia kwamba unaweza kaimba labda? Ilikuwaje?
Da, kwanza mwanzo nilikuwa dancer, ndo nilianza shughuli yangu, nilikuwa dancer. Baada ya kuwa dancer, watu walinishawishi wengi sana, brother. Kwa vile dancer tayari uko vizuri, unatakiwa uanze kuimba.
Okay.
Sababu ukiwa unaimba utakuwa uko perfect kivile kwenye upande wa sanaa. Na ndo kile kitu ambacho kilifanya mimi nishawishike nianze kufanyaje?
Yeah.
Kuimba moja kwa moja.
Kuna watu unawachapa sana hivi ukishika mic ya MC, inakuwaje labda hiyo?
UMC vile vile ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu kanipa tena.
Maana wanasema kuwa tunamkubali sana akishika MC bwana, watu hawatoki.
Nashukuru sana. Hiyo ni kweli blaza.
Show inakaa kama yani kama ni kuanzia asubuhi mpaka
Hiyo ni kweli.
Yani tunakesha pale au vipi?
Unajua Mwenyezi Mungu akimwachia mtu tunu lazima tu hiyo tunu nitendee kazi kwa sababu tayari nishapewa tunu na Mwenyezi Mungu.
Tumekuona una dance.
Yep.
Yeah, umeanza lini kuimba? Yeah.
Kuimba na muda pia vile vile. Kwa sababu kipindi niko kwenye dance tena nilikuwa naimba. Lakini kuimba nilianza 2000 na ngapi ile ilikuwa 2014 ndio nilianza kuimba.
2014.
Yeah, lakini nilikuwa bado sijapata support yoyote ile ya kuniendesha. Ikawa nimeyumba kwanza kwa kuimba, lakini kwa kudansi ndo kulikuwa kidogo kuna unafuu.
Okay, unaweza kusogelea mic.
Haina mbaya.
Okay.
Haina mbaya.
Yes. Kwa 2010 ndio ulianza.
2012 ndo nianza muziki rasmi.
12 ukaanza mziki rasmi wa kuimba, wa kucheza.
Ndio. Kwa kucheza. Ndio.
Okay. Tumekuona sana ukiwa unachanganya, ulikuwa una dance bongo flavor pia una dance hata nani gospel. Inakuwaje labda kitu kama hicho?
Yeah, unajua dansa kama dansa abagui kazi, abagui nyimbo. Dansa kama dansa anajikubali na anaweza kazi, ukimletea muziki wa aina yoyote anacheza.
Labda unapokuja kushawishi wewe unaonaje labda urahisi wa kukubali tu, bana ngoja mimi nikapige gospel. Inakuwaje labda kitu kama hicho?
Yote ni majaliwa.
Kwa hiyo unacheza na mpunga au inakuwaje?
Vile vile naweza kusema ndio, unajua kipato ndo kinasema mtu afanye kazi. Na isitoshe kipaji cha mtu huwa kiendi mbali. Kipaji kikija basi poa, unafanya.
Issue ambayo ipo mezani kabisa ni kwamba uliweza kufukuzwa na Beka Flavour wakawatimua kwamba vijana hawajui kuimba. Labda tupe story ilikuwaje mlivyoingia studio na Beka?
Amna blaza, sikudanganye mtu. Tuliingia studio na Beka tukafanya kazi. Kwanza tulianza tizi. Alisikia kitu ambacho tumekiandaa, twende tufanye naye.
Tukafanya kazi vizuri, akatusikiliza. After siku kutusikiliza tukawa ametuambia tu kwamba blaza mpo vizuri na hiyo kazi nimeipenda, lazima na mimi niweke mavocal yangu. Akawa ameweka voice.
Labda turudi kwa Mnyamwezi.
Yeah.
Hivi brand yenu inaitwaje labda?
Oh, brand yetu inaitwa O2 Boys Music.
O2 Boys Music.
Yeah.
Ilianza lini?
O2 Boys Music ilianza 2021.
21.
Yeah.
Ipo chini ya CEO nani?
O2 Boys Music ipo chini ya CEO Kaka Diplike na kuonekana hapa sasa hivi.
Leo hajafika.
Ndio.
Na okay, labda nini kimemsibu?
Familia nini, labda msiba na si msiba nao kwa sababu
Kwa upande wako labda mpaka ujiunge na brand hiyo ilikuwaje? Ulianza wapi?
mimi long time.
Okay.
So 2013, 2013, 14 ndo nilianza. Ambaye alishawishi kinaniki zaidi sana ni bro BEKA NAIZE.
Beka Nice.
Yeah, una kipaji. Sasa tunatakiwa tujiunge tuwe kundi.
Okay.
Yeah, akasema hamna shida.
Alikuona wapi?
Yeah, BEKA NAIZE tunaishi village moja.
Okay.
Yeah, tunaishi village moja. Alifika nyumbani ni mara nyingi sana anafikaga maomu. Ananiambia, "Oa, vipi leo kuna zoezi mwanangu, utakuja?" Mimi namwambia ndio nakuja. So najiima muda kwa sababu unakuta mimi ni mwanafunzi. Kipindi hicho nilikuwa form 5.
Okay.
Yeah, kwa sasa Mungu alijalia. Umeona, nishamaliza. So ni kitu ambacho tunajibenzi kwenye muziki. Kwa mfano mimi najibenzi sana kwenye muziki kwa sababu jamaa alivyonipa nani usia fulani. So na mimi nikawa na kile kipaji, mimi kumbe na kipaji.
Alikupa usia gani labda?
Alinipa usia, mwanangu, wewe jikaze. Wewe una kipaji. Na kama kipaji unacho, pambana
Na ulivyo test ukaona kwamba kipo au vipi?
kama kawaida.
Siku ulio test labda ulitest na ngoma ipi?
Fresh. Siku nilo test ilikuwa inaitwa ngoma ambayo ni Losongo.
Losongo.
Yeah.
Eh bana, kidogo yani. Kidogo ya mambo hayo.
Yeah.
Naomba labda utupe na sisi kionjo fulani.
Okay. Unajua ndoto yangu sitokuja chana nawe, mi ndo jicho we ndo mboni, sitokuacha milele, lazizi wa moyo wangu, nakupenda sana wewe, ebu shika penzi langu.
Hii. We.
Okay, asante sana.
Eh bana, labda turudi kwa Beka.
Yeah.
Yeah.
Eh bana Beka, ukiwa na Beka Flavour Studio, ilikuwa ni ngoma ipi kwanza?
Naam blaza. Yep. Ngoma ipo mezani blaza, inakuja.
Tunataka tupate hata kionjo cha ngoma hiyo.
Ngoma ipo mezani inakuja blaza, watu watasikia.
Tuonjeshe basi kidogo.
Unajua hii ni kazi support blaza, ndio inaweza kasema kwamba iniruhusu nitoe kidogo ya kionjo.
Si unajua hapo unapiga tu ni kwa unapiga tu live. Sio kwamba labda tunaweka nini, labda itatoa copyright nini. Hapa tunapiga tukiwa studio.
Safi, sio mbaya kwa vile umeng'ang'ania nitoe kidogo, nitatoa, si mbaya.
Haina noma basi.
Mimi na wewe tumeshakula kiapo, wewe ndo dereva taka na mimi mwenzako ndo dampo. Mashallah, tukipata chondo hicho sitwatumiaga. Uliniahidi utatunza familia yetu, oh. Mbona sasa leo umenikimbia? Uliniahidi utavumilia shida zangu, oh.
Yeah.
Mbona sasa leo umenikimbia? Machika mimi naye. Inatosha blaza.
Yeah. Ase ngoma hiyo nahisi haujatimuliwa, ilikuwa ni tetesi za watu bwana. Maana umefanya vizuri sana hiyo.
Safi blaza.
Mnyamwezi, tunarudi kwako labda.
Oi. Okay.
Hivi ushawahi kutumia bangi?
Hapana. Sijawahi.
Hujawahi kutumia bangi?
Ndio. Na sijui kama inafananaje.
Hamna rafiki yako yoyote ashakushawishi kunywa bangi au kutumia?
No, no, no. Hamna kabisa.
Unatumia pombe lakini.
Hicho ni unajua, ngoja nikwambie kitu. Bro, kunywa pombe kweli kila binadamu hupitia hivyo.
Okay.
Umeona, na kila mwanaume lazima apitie hicho kinywaji.
Apitie, huwa unapitia.
Hata wewe mwimbaji wa kwaya ni lazima, au uwe kondi ni lazima upitie vitu kama hivyo.
Unapitia.
So mimi nakunywaga ila sio zaidi sana mpaka nilewe niende kugombana. Umeona hicho kitu? So mimi si, yani tuseme nakunywaga kifupi lakini sio sana. Yeah.
Hivi kwa mziki hapa mshafanya collab na nani labda mpaka mruke ngazi mwende damu mkapiga na Beka Flavour, ilikuwaje labda kitu kama hicho?
Cha kwanza Collab kubwa zaidi sana ni sisi na Mr. Blue.
Mr. Blue
Yeah. Inaitwa Moyoni hii niliyosema hapa.
wa moyo.
Yeah. So ni kitu ambacho watu wengi walishangaa na watu wengi hawakuamini kwamba sisi O2 Boys Music hatuwezi fanya kitu kama hicho, lakini uwezo upo kwa sababu tunajituma, utungaji ni mkubwa, umeona. So ni lazima kwanza tukiangalia kitu mpaka ukubalike na msanii mkubwa kama yule. So kuna vigezo fulani ambavyo mtu unaweza anaiangalia, madogo wako fresh.
Yes. Wako fresh.
So mimi nashukuru Mungu kwa kitu ambacho brother wetu alichokifanya, kutupokea sisi kama wadogo zao, umeona, kutupokea sisi kwa kutuhifadhi vizuri, kwa kutufanyia kitu ambacho ni kikubwa, umeona. So mimi nashukuru sana, namshukuru God ana bless.
Hivi unavyofanya collab labda na wasanii wakubwa kama hao, unaona wao wanakuboost vipi kwa upande wako?
Yeah. Inatakiwa mimi kwanza mimi kuniboost, inatakiwa mimi kwanza niangalie huyu msanii yukoje na mimi nikoje, kwa sababu mimi bado underground kidogo.
Yeah. Okay. Okay.
So kwa yule ni underground, lakini kuna wengine hapa mimi sio underground kwa sababu najijua nilivyo.
Yes, kuna wasanii ambao wanapiga ngoma na wasanii wakubwa, unaweza kukuta akapiga wasanii watano, sita, lakini unakuta labda level yake iko pale pale, hapandi ashuki, iko pale pale.
Yeah.
Labda collab zenu nyie mnaona zinawapa nani grade gani labda kwa upande wenu?
Kwa upande wetu sisi, cha kwanza mimi nilivyotangulia kusema, sisi utungaji ni mkubwa, cha kwanza.
Okay.
Cha pili, hata wenyewe utakuta wenyewe wanafanya collab na watu wasanii wakubwa, wa wapi wa wapi na wapi.
Yes.
Uwezo wao na wenyewe ni mkubwa. Siwezi kusema kwamba uwezo ni mdogo zaidi, na wenyewe ni mkubwa.
Ni mkubwa yani.
Yeah, na sisi ni mkubwa kwa sababu watu kwanza kutupa kwanza hiyo ngoma au cover ile tuliposti sisi.
Yes.
Tuliposti kwanza cover, watu walishangaa sana kusema, wa ni yeye au mnadanganya nyinyi?
Inakuwaje? Au vipi?
Akasema hamna, subiria sasa.
Yeah.
Tulivyorusha sasa ngoma yenyewe, sema oh, saluti sana.
Yeah.
Ni yeye. So sisi tunapigwa big up sana kwa watu kwenye kundi ambazo zipo mkempo, ambazo zinajitahidi kwa kupush mambo mbali mbali mbali, kwa vitu ambavyo kujinani, yani kujituma.
Okay.
Sisi tumo kwa sababu tunajituma sana.
Mpo. Bwana Beka, tunarudi kwako.
Yeah. Safi mzee.
Ushajutia kuimba mziki?
Sijai kujutia, lakini napata shida sana
Na shida kama hivi?
kwenye utunzi, nahangaika sana.
Hivi nani anakutungia labda nyimbo za unatunga mwenyewe?
Natunga peke yangu. Ndio.
Hivi labda UMC na kuimba unaona ni kazi ipi ambayo unafanya vizuri zaidi?
Vyote naendana navyo. Vyote vipo vizuri.
Labda inapotokea leo kuna show tunahitaji uweze kushika mic kama MC, na siku hiyo hiyo tunahitaji uperform, unafanyaje?
Vipengele vyote nachapa kiongozi.
Unachapa kote kote.
Yeah, hapo.
Inakuwaje labda time yako ya kushika mic alafu kaingie labda ufanye nani uweze kuperform?
Inaendana na wale ambao wamenialika kwanza. Kwa sababu wanatakiwa wanipe muda. Hivyo wanaona wanataka uperform hapa. Na kama tunataka uperform, na tena tunataka ushike mic. Kwa kuna muda wa mic na kuna muda wa kuperform. Kama hivyo.
Ushawahi kuwa na rafiki ambaye anavuta bangi au anatumia bangi?
Nao wengi sana. Ninao wengi sana. Maana ndo mafriend wangu sana.
Okay, ilikuwaje labda mnapoishi nao mnaishi vipi?
Yeah. Ni washikaji ambao wako tu kitaa kwa sababu wananipa vitu vingi sana. Napata mambo mengi sana kutoka kwa washikaji ambao wanakunywa bangi.
Hamna siku aliyokushauri na utumie?
Washanishaurigi sana lakini imeshindikana.
Ushawahi kutumia mara ngapi?
Sijaitumia.
Hivi mara ya mwisho wewe kutumia bangi ni lini?
Sijaitumia bangi.
Kwa nini hujatumia?
Sitaki bangi.
Okay. Tunarudi kwenye swala la muziki.
Yeah.
Umesema CEO hayupo, amechelewa, hajafika leo hapa.
Yeah.
Okay, labda tulitamani kujua vitu vingi sasa kuhusiana na vitu ambavyo viko in deep kuhusiana na brand yenu. Nyie kama nyie tunawatambua na mmefanya collab nyingi sana. Lakini katika level yetu hamna jina kubwa sana kama vile tunavyosikia brand zingine hapa. Labda ni nini ambacho kipo kati kwa upande wenu?
Safi. Jina ni kitu tofauti na brand kwa sababu kwanza inaendana na kujipush, kujisukuma, kujisupport vile vile.
Okay. Yeah.
Na kingine ambacho naweza nikasema ni kwamba labda management yetu kuna shida fulani ambayo ipo ambayo mimi naiona kwa upande wetu sisi.
Okay.
Kwa vile ulivyosema kwamba mbona jina sio kubwa sana kivile.
Yeah.
Yeah, inaendana labda ndo bado tunakuja kuja.
Management ndo shida. Labda ni shida ipi unaiona?
Management yetu sisi tunajiforce sana kupush muziki kuliko hata management yetu.
Okay.
Sisi wasanii.
Hivi nyie mna manager au mnafanya nyie kama nyie?
Hapana, tuna management.
Mna bosi lakini manager ni nani?
Bosi tunaye.
Naitwa Mansule.
Masule.
Mansule.
Ndio.
Ila bosi na yeye ni mtu mwingine tofauti na meneja. Au
Bosi. Bosi, hata meneja ni bosi kiongozi.
Ndio.
Yeah. Hata bosi ni meneja. Au meneja ni bosi, inaendana.
hivi anayetoa pesa ya kufanya mziki na anayesimamia hiyo pesa, nani meneja na nani bosi?
Yapo, umeongea vizuri. Anayetoa pesa ni bosi.
Okay.
Na meneja wangu pia ni bosi wangu tu.
Okay.
Ndio.
Yes. Labda turudi kwa